Nataka tujue tu kwa siku ya leo ni siku ya nne ya usikilizaji wa kesi ya Nyundo na wenzake, labda amefikia hatua gani?
Labda kabla sijaenda huko nilikuwa nataka nitoe ufafanuzi kwa jamii iweze kujua kwamba nini maana ya uwakilishi. Sisi mawakili sio kwamba tunawatetea wakina Nyundo, sisi sio watetezi. Sisi tunawawakilisha ili waweze kupata haki yao ya msingi. Mimi kutokea kwenda kumwakilisha mteja wangu sio lazima ashinde au sio lazima afungwe. Kitendo cha kushinda kesi au kufungwa ni mahakama ndio naye kijua. Kwa hiyo mimi naenda pale kumwakilisha. Na sio kesi hii tu. Mimi nawakilisha kesi nyingi sana na wateja wengi kuliko wenye makosa makubwa kuliko haya. Mimi nasimamia wateja wenye makosa ya jinai ya mauaji ambao nawasimamia wanapata haki yao kwa mujibu wa sheria. Sasa nina imani kwamba ninachokizungumza hiki jamii itakielewa, kwa sababu nakumbuka ile interview ya kwanza nilishambuliwa sana mitandaoni kuna jamii kwamba sijui nini nini, lakini sisi kama mawakili ni wajibu wetu kuwawakilisha wateja wetu. Kwa hiyo hiki ninachokifanya sio kwamba nimekianza kwa hawa. Mimi nasimamia kesi nzito zaidi ya hii hapa. Naomba jamii ielewe, na nyie waandishi wa habari mnapoenda kule muwe mnaandika taarifa ambazo ziko zimenyooka. Msiwe mnaandika taarifa ambazo baadhi kesho na kesho kutwa zinatugombanisha na jamii. Sasa nakuja kwenye kesi yetu ya msingi ya leo ya kina Nyundo. Kesi ya kina Nyundo leo ilikuwa imepangwa kwa ajili ya kuendelea, lakini kama mlivyopata taarifa kwamba kuna wakili mwenzetu anatoka Moshi amekuja kufungua kesi ya marejeo Mahakama Kuu akipinga sisi uwakilishi wa wale wateja wetu Nyundo pamoja na wenzake. Sasa kitendo cha kufunguliwa ile kesi kwenda Mahakama Kuu pale, it means kwamba kinapelekea shauri hili hapa ambao tuko nalo chini inabidi lisimame kusubiri maelekezo ya Mahakama Kuu. Kwa hiyo leo tulikuja kwa ajili, sisi tulikuwa tuko tayari na upande wa jamhuri na wenyewe walikuwa wako tayari kwa ajili ya kuendelea, na walikuwa leo walisema wana mashahidi watatu, lakini kwa bahati mbaya wakati tuna address hivyo mahakama, mheshimiwa anayesikiliza shauri hili akatuambia kwamba amepata barua, amepata wito wa jalada hilo, kuna maombi ambayo yamefunguliwa Mahakama Kuu. Kwa hiyo na yeye akaambiwa kwamba hapaswi kuendelea mpaka shauri la Mahakama Kuu maombi hayo mpaka itakapokuwa limeshaisha. Ndipo tukabidi ikatulazimu tuweze kuliahirisha shauri hili mpaka tarehe 28 mwezi wa 8 huu 2024 saa 4 asubuhi.
Sawa, Mheshimiwa, labda mimi nataka nikuulize swali. Katika maelezo yako ya awali hapo, wakati ukieleza hali jinsi inavyokwenda kwenye mitandao ya kijamii, umesema unasimamia kesi kubwa kubwa za mauaji kuliko kesi hii. Kwa mtazamo wako unaona kama ni kesi ndogo, lakini kutokana na udogo wake kesi hii imeonekana ina tikitaka tikitaka nyingi sana zinajitokeza. Sababu ni zipi ambazo zinasababisha tikitaka hizo kuwa nyingi?
Sasa
Maana kinatokea hiki, kinatokea hiki.
labda ungeeleza, ungeenda kuwa specific kwamba ni TikTok zipi na mimi niweze kuzijibia.
Tumesha kuongea na wengine wa awali, mawakili wametoka kwenye kesi hii, yani mambo yanaingiliana.
Yanaingiliana kivipi?
Na sasa hivi tunasikia tena hao mawakili wengine kutoka Arusha huko.
Huyu wakili aliyeleta maombi anatuzuia kwamba sisi tumeingia pale kinyume na sheria, kwamba tunaenda kuwawakilisha wale. Kuna tangazo la TLS la chama cha mawakili ambalo linatukataza. Ni kitu ambacho kwa upande wangu nitakizungumzia kwamba labda lile tangazo wale walioleta wamelitafsiri vibaya, kwa sababu lile tangazo linalaani vile vitendo vya kama alivyofanyiwa yule binti. Yaani lililaani, sio kwamba lilizuia mawakili wasiweze kuwawakilisha pale wale watu. Na lile tangazo lilikuwa liko wazi linasema kwamba tuna polisi wachukue wawajibike kuchukua jukumu lao, wawafikishe wale wateja mahakama kwenye vyombo ambavyo vinahusika. Chombo kinachohusika ni mahakamani, ndicho ambacho kinaweza kikatoa haki. Kwa hiyo wameletwa, ila wana wajibu wa kuwakilishwa, na ndio maana sisi tukaja kuwawakilisha.
Kwa hiyo ile kauli ni ya chama, sio ya kwako, ya
Kauli ipi?
Kwamba uwakilishi.
Hatujazuiliwa wala chama hakijatuzuia.
Umesema kwamba wao wamepeleka pingamizi kwa tafsiri yao, ndio nasema kwamba wewe sio mwanachama wa
Kwa tafsiri yao. Yes.
Beni,
TLS.
Mimi ni mwanachama wa TLS.
chomoa.
Sasa kama ni mwanachama.